Karibu mtazamaji wa Zone Media, uko nami tena Victor Moshi. Mvutano wa Mashariki ya Kati kati ya Israel na Irani unazidi kuongezeka, ambapo hapa kwa upande wa Israel kupitia waziri wake wa ulinzi Israel Katz ameonyesha wazi kwamba wanapanga juhudi zaidi za kuweza kuzuia mpango wa Irani kuendeleza programu zake za nyuklia. Sasa Israel Katz mapema siku hii ya leo kabisa ameweza kutoa ujumbe akisema kwamba kuna wasiwasi kwamba Irani inaweza kuanza tena harakati zake za nyuklia na uzalishaji wa makombora, jambo ambalo linaweza kusababisha mzozo mpya kati ya mataifa hayo mawili hasimu. Katz amesisitiza kwamba hatua madhubuti zinahitajika ili kuzuia juhudi hizo za Iran, akieleza kuwa hali hiyo inahitaji ufuatiliaji wa karibu na majibu ya haraka. Nchi ya Israel pamoja na Marekani wamekuwa na hofu kubwa juu ya mpango mzima wa nyuklia za Iran, ambapo ndo kitu ambacho yalifanya hata mashambulizi ambayo yalifanyika kwenye vinu vya nyuklia vya Iran yaliweza kutokea kwa kiasi kikubwa sana. Yote hii ni hofu ambayo imejengwa kuhusiana na mchakato mzima wa nyuklia wa nchi ya Irani. Israel Katz kupitia wizara yake ya ulinzi ametoa taarifa kwamba wanapaswa kuweza kuangalia kwa ukaribu mchakato mzima wa Irani, lakini vile vile kuweza kuzuia juhudi zote ambazo Irani inaweza kuzitekeleza juu ya programu yake ya nyuklia. Sakata la nyuklia linazidi kuwa kubwa kwa upande wa Irani, lakini vile vile mataifa mengi ya kimagharibi yamezidi kuidiskasi kwamba Irani haitakiwi tena kuweza kuzalisha uranium ambazo hutumika kutengenezea nyuklia. Na kwa wakati mwingine ni kwamba Israel inaongeza hofu kwenye hili jambo kutokana na kwamba endapo itamruhusu nchi ya Irani kuweza kuwa na nyuklia za kutosha, basi inaweza kuwa ni tishio la kiusalama katika ukanda wote ule wa Mashariki ya Kati, na vile vile Israel inaweza ikanyanyasika. Ndio maana viongozi hawa wamezidi kupigilia msumari kwamba haitakiwi kwa Irani kuweza kuwa na silaha za nyuklia. Licha ya kuwa Marekani alimsaidia Israel kwenye kufanya mashambulizi kwenye vinu vyake vya nyuklia, lakini bado kuna hofu na wasiwasi kuhusiana na huu mchakato ambao Irani inahofiwa kwamba inaweza kuendeleza mpango wake wa nyuklia katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati. Israel Katz amepewa jukumu zito kwa ajili ya kuweza kuangalia ni kwa jinsi gani Israel inakuwa salama zaidi. Kumbuka kibarua cha Yoav Gallant kiliweza kuota nyasi na baadaye yeye ndo akapewa madaraka na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwenye serikali yake kwamba yeye ndo atasimamia masuala yote ya ulinzi wa Israel, lakini masuala yote ya kiusalama yatakuwa chini yake kufuatia matishio ambayo huwa yanatokea katika pande zote. Israel kwa hivi sasa imezungukwa na mahasimu wengi sana ambao huwa wanapambana kwenye upande wa kivita. Kuna Hezbollah Lebanon, Hamas kutoka pale nchini Palestina katika ukanda wa Gaza, Yemen, pale kuna Wahuthi pale wako nchini Yemen, lakini vile vile Iran wenyewe pia ni mahasimu wakubwa kabisa wa Israel. Lakini vile vile mchakato ambao unaonekana hapa ni kwamba Israel inajipanga kimadhubuti zaidi kuweza kuzuia mpango mzima wa nyuklia wa nchi ya Iran, jambo ambalo linapelekea wasiwasi mkubwa na hofu kuweza kuzuka katika ukanda wa Mashariki ya Kati, kwa sababu viongozi hawa kila siku wamekuwa wakileteana kauli ambazo ni za vitisho, kauli ambazo zinatetemesha katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati. Lakini wachambuzi mbalimbali wa kidiplomasia duniani wamekuwa wakionya juu ya kauli hizi kwamba huenda zikawa ni kauli ambazo ni za uchochezi zaidi kivita, kauli ambazo huenda zikaleta hofu kwa nyakati zijazo, ambapo pia viongozi wa Irani wamekuwa ni wepesi kuweza kujibu hiki ambacho kinazungumzwa na viongozi wa Israel, wakitishia zaidi kwamba wataweza kurudisha nyuma mchakato wote wa nyuklia ambao unaweza kuendelezwa tena na Irani. Sasa Irani imeonyesha uthabiti wa hali ya juu kwamba haiogopi vitisho vyovyote ambavyo vinatokea katika pande zote. Wao wanachokifanya ni kuweza tu kuhakikisha kwamba wanafuata yale matakwa ambayo ya kimataifa yanataka, lakini vile vile kutoharibu na kupuuza zile sheria ambazo zimewekwa za kimataifa kwenye mchakato mzima wa nyuklia wa Irani. Israel Katz katika hiki ambacho amekiongea siku hii ya leo pia akaongeza kwa kusema kwamba tunayo mipaka miwili ya wazi, Gaza na Yemen. Lazima itatuliwe kwa mkakati wa mashambulizi makali kama tulivyofanya dhidi ya Iran, Lebanon na Syria. Matamshi haya yanakuja wakati ambapo mvutano unaendelea kuongezeka katika eneo hilo, huku Israel ikionekana kujiandaa kwa hatua zaidi za kijeshi iwapo vitisho vitaendelea. Kauli ambayo Israel Katz ameweza kuzungumzia ni kauli ambayo ameelezea msimamo wa Israel kuhusu hali ya kijeshi katika Mashariki ya Kati, kwamba wana mipaka miwili ya wazi, Gaza na Yemen, ambapo lazima itatuliwe kwa mkakati wa mashambulizi makali kama yaliyofanywa na Israel yenyewe dhidi ya Irani, Lebanon pamoja na Syria juzi juzi tu. Sasa hivi Gaza kuna tishio kubwa sana la kiusalama kwa sababu Israel imezidi kupanua mashambulizi yake katika maeneo mbalimbali katika ukanda wa Gaza, ambapo pia hata wanajeshi wa Israel kwa hivi sasa wanapukutika kwa kiasi kikubwa sana, maana yake wanakufa sana. Sasa kufuatia mashambulizi hayo, lakini vile vile Wahouthi kutoka pale nchini Yemen wamezidi kuongeza mashambulizi juu ya ardhi ya Israel. Israel, maeneo ambayo yanazunguka uwanja wa ndege wa kimataifa Ben Gurion, maeneo yote yale yamekuwa katika tahadhari ya hali ya juu muda wowote, kwa sababu Wahouthi kutoka pale nchini Yemen wamekuwa hawatabiriki kwamba watafanya shambulizi saa ngapi, muda gani na ni siku gani. Muda wowote wamekuwa wakifanya mashambulizi. Ndio maana waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesisitiza kwamba ataendelea kupambana na maadui wote ambao wanazidi kuisumbua Israel. Lakini vile vile kupitia waziri wa ulinzi huyu wa Israel, Israel Katz, yeye mara nyingi amenukuliwa akisema kwamba Wahouthi kutoka pale nchini Yemen watapata pigo zito endapo watazidi kuendeleza uchokozi wao katika bandari za Israel, lakini vile vile hata katika maeneo mbalimbali ya Israel ukiwemo uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Juzi juzi tu hapa kuna bandari ya Israel iliweza kufungwa kufuatia mashambulizi ambayo yamekuwa yakiendelea, ambayo imeonekana kuwa ni tishio katika pande hizo, kwa sababu meli nyingi ambazo zimekuwa zikielekea katika bandari za Israel zimekuwa zikipata shida kutokana na mashambulizi, zingine zimekuwa zikizamishwa kabisa. Kwa hiyo hofu imekuwa ni kubwa na usafirishaji umedorora kufuatia sehemu muhimu za uchumi wa Israel zikikumbwa na mashambulizi ya Wahouthi kutoka pale nchini Yemen, asasa katika maeneo ambayo bandari zinazotegemea shughuli zaidi za kiuchumi za nchini Israel kuweza kukuzwa. Mtazamaji wa Zone Media, kuna vitu vingi ambavyo huwa vinatokea sana kwenye ukanda huu wa Mashariki ya Kati, huku bado viongozi wakizidi kupeana matumbo joto kila siku. Lakini ukiachilia mbali kuhusu mchakato huu ambao Irani yuko nao kwenye masuala mazima ya kuweza kujilinda dhidi ya Israel, lakini Israel mwenyewe kwenye mchakato wake mzima wa kuweza kujilinda dhidi ya Iran, utagundua kabisa kwamba kuna hofu ambayo ipo karibuni zaidi, kuna hofu ambayo ipo karibu zaidi kwa viongozi hawa na raia hawa kwamba huenda muda wote kitu kikaweza kunuka katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati, kati ya Israel pamoja na Iran. Mtazamaji, ili kuweza kupata taarifa zote muhimu na kedekede kabisa kuhusiana na mashambulizi ambayo yamekuwa yakiendelea katika ukanda ule wa bandari za Israel kwenye bahari ya Sham kwa ujumla, lakini vile vile hata katika ukanda wa Gaza, lakini vile vile hata katika maeneo mengine kote duniani, Urusi, Ukraine na maeneo mengine, basi jiunge na Zone Media kwa uchambuzi wa kina zaidi ili uweze kufahamu taarifa zote ambazo huwa zinatufikia hapa hapa kwenye meza yetu ya habari. Jina langu naitwa Victor Moshi, endelea kusalia nasi kila siku, lakini nikukumbushe kama bado hujaweza kusubscribe channel yetu, wakati ni huu uweze kusubscribe mtazamaji wetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Asante kwa kutuchagua sisi kama Zone Media.